Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mimi ni mgeni hapa, si nyewe mmeniona tu bado mkono.
Amen.
Si umeniona hapa? Akai na mtoto wangu hapa alikuwa anaumwa.
Kama mnakumbuka yule mama alikuwa anatokea kia kule.
Ni mimi ndio huyo.
Ndio huyo hapa alileta yule mtoto wake.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ilikuwa shida gani yule mtoto?
Alikuwa anasimia, ana kifafa.
Alikuwa na kifafa, anazimia. Mpaka imefika mahali kwamba kule alikuwa ameolewa.
Lakini amepeleka waganga na waganga.
Ameenda waganga na waganga.
Lakini hajapona hata, anazidi tu kuugua.
Ngoja nikushikie maiki tu mwana. Lakini hajapona, anazidi tu kuugua.
Nikasikia kanisa la Neema na Kweli.
Akasikia. Ehe.
Nikasema acha nijaribu.
Ndio. Na yeye alikuja kujaribu na yeye.
Sasa nikaja. Siku hiyo nimekuja Jumapili.
Ehe.
Nimeingia kwenye hii kanisa.
Ndio.
Alipoombewa, alipo watu kupiga maombi, mtoto akaanguka pale. Mimi nilikuwa nashika mtoto. Mtu hajashika yoyote. Amekuwa pale akaamka mwenyewe. Haya, baadaye maombi akaja. Tukaja akaombewa, akaanguka, akaamka mwenyewe. Tukaenda kwa Jacqueline. Nimemaliza mwezi hapa. Lakini kule mtoto wangu haina tena ile hali, amepona na ameenda bila matatizo. Ameenda kwa naye bila nini? Bila matatizo yoyote. Na nashukuru Mungu kwa maana hiyo kitu ambayo amenifanyia. Iko kijana wangu ambaye amepoteaga. Na nimeleta picha yake hapa.
Alileta picha yake hapa.
Akaombea. Nimeenda kwa mwezi, kule kijana akaja nyumbani.
Alikuwa amepotea miaka mingapi?
Mitatu.
Miaka 3 mtoto amepotea.
Akaja nyumbani.
Baada ya kuja kuleta picha yake hapa, ndani ya mwezi mmoja kijana amekuja nyumbani.
Amekuja nyumbani.
Amen.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana ametengeneza hii.
Amen.
Alafu nilikuwa na kijana yangu ndio yule pale ambaye yuko shuleni.
Mhm.
Yule ambaye nimekuletea alikuwa na ile, alikuwa na nini? Na nani ya macho.
Sawa, ndio.
Ndio yule siku ile ambayo ananiambia huyu mtoto alikuwa ana shida ya tumbo, lakini nienda nyumbani mwambie hanywe maji ndio atapona. Sasa nikaenda.
Ndio.
Huyu mtoto alikuwa sasa yuko sekondari, kidato cha pili.
Ndio. Ndio.
Yeye alikuwa yuko nyuma sana katika watoto 110. Alikuwa anashika namba 20. Lakini nilipopeleka ile maombi, mtoto sasa hivi anashika namba ya 10.
Ndio. Anashika namba ya 10.
Ya 10.
Amen.
Alipoanza kushika namba ya 10, anaanza kugua tena kuleta shida.
Ndio. Anataka kuleta shida tena.
Nikamwambia hakuna shida, naenda kwa mganga. Ndio nimekuletea leo.
Anaenda kwa mganga. Anaenda kwa mganga na ndio ameniletea leo.
Bwana, ndio nimeona Mungu ametengenezea.
Amen. Unajua nilikuwa namwangalia kijana hapo wakati nimesimama hapo, wakati naongea hapa. Nilikuwa namwangalia kijana pale. Na kuna shida imeingia. Kuna shida imeingia. Seli za mwili wake. Seli za mwili wake zinashindwa kufanya kazi sawa sawa. Kwa maana hiyo hali ya uzalishaji wa damu inakuwa iko chini, lakini cha pili ni kwamba inasababisha seli ambazo zinafanya ulinzi kwenye mwili wa mtu zinashindwa kuhimili, na kwa sababu hiyo badala ya yeye kuwa na afya, afya yake inaendelea kuporomoka. Nilikuwa nimesimama hapa namwangalia nikasema haina shida, hii inanyoosha tu sasa hivi kijana. Mama, nikuhakikishie hii inanyoosha tu, ni kazi ndogo sana ni.
Amina. Amina.
Hongera sana.
Asante. Alafu nimekuja pamoja na mwali wangu.
Umekuja na mwali wako yule ambaye picha nilikuja hapa.
Ule ambaye nikuletea tu picha. Ukaniambia kwa nini hujaleta?
Ndio.
Nikamwambia anaenda kuleta.
Ndio.
Nimeenda na mafuta nikajipakaa, kwa maana nimeenda kukuta analala mwezi mzima.
Mwezi mzima. Ndio.
Nikapeleka ile mafuta, nikamwekea kwenye maji, nikaombea, nikampa akanywa.
Ndio. Ehe.
Kesho yake mtoto akaamuka.
Akaamka.
Ile shetani pia anaona akati ule mtoto wangu anaendelea, anaamka tena. Mungu akapimba. Nikamwambia usiogope, kwa maana Mungu atafungua mlango, ndio nimekuletea mganga wangu.
Umeniletea. Haleluya. Mwalimu wake anipungie mkono. Mwalimu huyu hapa. Ya, mwalimu tunamalizana hapa hapa. Tunamalizana hapa hapa. Amen.
Nashukuru.
Hongera sana.
Akutunze sana. Amen. Pigia Yesu makofi tena.